Katikati ya mapito ya hukumu, unapita katikati yake na hakufanyi chochote. Na ndio maana tunaona kina Musa wanapelekwa mahali ambapo kuna wachawi na waganga. Akina Daniel wanapambanishwa na wachawi na waganga ambao wapo ikulu. Hawakuwa wanapambanishwa na watu ambao sio wachawi. Walikuwa wanapambanishwa na watu ambao ni waganga na wachawi, ambao ni maajenti wa kuzimu, ambao ni wafuasi wa mizimu au miungu ya ukoo, ambao ni wafuasi wa kimaagano, ndio waliokuwa wanapambanishwa nao. Hawakuwa wanapambanishwa na watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana usiutazame Ukristo wako kama kitu cha kawaida ukafanya kwa kufuata mawazo yako.
Amen.
Fanya mambo yako kwa kufuata mawazo ya Mungu. Fanya mambo yako kwa kufuata akili za Mungu, itakusaidia. Itakusaidia. Na ndio maana amezungumza, anasema kwa hivi nikuagizavyo leo, mpende Bwana Mungu wako na kuenenda katika njia zake, sio za kwako. Na ndio maana kwenye hili eneo hutakiwi kutumia sana akili zako, hutakiwi kutumia sana ufahamu wako. Unataka kufanikiwa kwa kiwango kinachovuka mipaka, lazima utumie njia za Mungu, lazima utumie akili za Mungu, kwa sababu kama hutatumia akili za Mungu, utatumia akili za kwako, utakwama. Utatamani kumwondoa mtu, hataondoka hapo ili wewe uketi. Mungu hakuwapiga Wayebusi na Wahivi kwa sababu ya wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walikubali kwenda nakotaka. Mungu hakuwaondoa maadui za wana wa Israeli ni kwa sababu wana aliwaondoa kwa sababu wana wa Israeli walitii. Utii unamfanya Mungu aondoe adui zako mbele yako. Utii unamfanya Mungu aondoe mauti kwenye maisha yako, aondoe msiba kwenye maisha yako, aondoe kifo kwenye maisha yako. Na ndio maana anasema upate kuwa hai, upate. Anazungumza na mtu aliyekufa. Neno upate maana yake umekufa. Na ndio maana nikwambia kuna watu hapo kanisani wamekufa. Haijalishi ni chungu kumeza, lakini ndio hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo hivyo. Huo ndio ukweli. Hata kama utanichukia, lakini ukienda kwa Baba utayakuta hayo. Utayakuta hayo. Haijalishi utanichukia, utanikataa, utaniona sio mchungaji, lakini ndio hivyo. Huwezi kufanya cha Mungu umekufa. Unaweza kufanya cha Mungu uko hai. Na ndio maana nasema upate kuwa hai katika haya ninayokuagiza. Angalia kitu kingine. Anasema amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka kwa Mungu wako. Upate kuwa hai na kuongezeka kwa Mungu wako, sio nyumbani kwako. Na kuongezeka, kupanuka kwenye nafasi ya Mungu. Huwezi kupanuka kwenye nafasi ya Mungu, utaomba, utafunga. Kama huwezi kufuata sheria na taratibu za Mungu, utashangaa leo hiyo hiyo. Yaani ulivyokuwa jana ndio ulivyo leo. Ulichokiona jana ndio unachokiona leo. Ulichokijua jana ndio unachoendelea kukijua na leo. Hakuna kitu kingine kipya unachokijua. Na ndio maana kuna wengine bado wana fikra za zamani. Wana fikra za ile miaka ya zamani walipokuwa wanaanza kuokoka. Na kuna wengine wana fikra zile za wakati ule walipokuwa hawajaokoka. Kwa hiyo ndio maana nasema upate kuwa hai, lakini pia upate kuongezeka. Huwezi kuongezeka kama huwezi kuzifuata sheria na amri za Mungu. Uzima ulio katika Kristo Yesu, unaopanuka, unaoishi, ulio hai, huwezi kuupata kama huwezi kutii sheria na amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana hapa amezungumza sema upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiao kumiliki. Maana yake apate kukubariki. Neno apate. Kuna wengine Mungu hawabariki. Apate. Maana yake ukiwa kwenye nafasi fulani Mungu akubariki. Neno apate kukubariki. Maana yake mwangalie jirani yako. Mwangalie jirani yako. Mwambie Mungu amesema ili apate kukubariki. Mungu amesema ili apate kukubariki.
Sema hakikisha unaziishi njia zake, unapita kwenye njia yake.
Hakikisha unaziishi njia zake, Unapita kwenye njia yake.
Amen. Sasa ndio maana angalia, kuna baraka zingine huwezi kuzipata licha kwa Mungu anataka kukubariki, anataka kukufanikisha, anataka kukuinua. Kama uko kwenye mawazo yako hakuinua, hakuinui. Wewe tembea kwenye mawazo yako, utakuwa unaona wenzako wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unaona wenzako ndio wanaokuroga. Na ndio maana nilikwambia wewe, kama umekataa kumtii Mungu, umekataa kufuata sheria za Mungu, wewe subiria tu. Subiria tu. Subiria tu. Utaona vijana wadogo wanakutimulia vumbi. Bwana Yesu asifiwe. Wanakutimulia vumbi, unaona wao mafilimaso. Wewe usiye filimaso ni una nini? Unaona wao ni wachawi. Okay, wewe usiye mchawi una Mungu wa kweli, una nini? Una nini kinachowazidi hao? Nisikilize. Akina Musa waliwazidi wachawi na waganga, walikuwa wana kitu. Akina Danieli waliwazidi waganga na wachawi, walikuwa wana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wana kitu ambacho kinamfanya mfalme apige magoti, kinamfanya mfalme akubali, kinamfanya mfalme aandike sheria ndani ya nchi kwa jina la Mungu wao. Hata wewe usiye mchawi, usiye filimasoni, usiye na pete ya Kinigeria, una nini? Hivi ni vitu mwana wa Mungu vya kujihoji. Usidake tu una adapt tu akili za watu za huko nje unazichukua zinakuwa za kwako. Hey, utapata shida kwenye utumishi, utapata shida kwenye wito ulio nao. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu vingine viache vipite. Weka kwenye sheria za Mungu ili Mungu aone kama hatakubariki, ili Mungu aone kama hatakuinua. Kumbuka nilitangulia kuzungumza kuwa zaidi ya waganga na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa zaidi ya waganga na wachawi kama wewe maskini. Waganga na wachawi ni maskini wasio na chochote. Na watu wajikuta unakuwa maskini. Kula nyama ya kuku sikukuu mpaka sikukuu au aje mgeni. Lakini watoto wako huwezi kuwachinjia kuku. Si ndio wanaofanya vijijini? Akija mgeni ndio wanachinja kuku. Lakini wao kwenye maisha yao hawana sifa ya kula kuku. Wakila kuku ni Christmas kwa sababu kuna wageni watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Yasiwe hayo kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Angalia anapomalizia kitu kingine, niko hapa naweka msingi. Mstari wa 17. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiao Yordani. Hapo unaweza ukaandika Tanzania, uingie kuimiliki, uingie kuimiliki. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Hivi vitu viko mbele. Kuishi vibaya au kuishi vizuri ni maamuzi yako, sio mashetani. Kwa sababu kila kitu watu wanasingizia mapepo, wanasingizia uchawi, wanasingizia tu mashetani. Kuna vingine mashetani yatakataa, yatakwambia ni akili zako. Ni akili zako zilichagua hiyo njia. Ni akili zako zilitaka kufanya hayo, hatukuwa sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana Hawa aliposingizia akasema nyoka alinidanganya, laana, adhabu ilikuwa pale pale. Nyoka alinidanganya, ulishaambiwa ukweli. Kilichokufanya ukubali kudanganyika nini? Na ukweli ulishapewa. Na ndio maana wakati utakuja wakati hautajisingizia shetani kwa sababu neno la Mungu lilisikia. Hautajisingizia wachawi kwa sababu neno la Mungu lilisikia. Hautajisingizia maisha, neno la Mungu lilisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana anasema nazishuhudiza mbingu na nchi leo ya kuwa nimeweka mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya, laana na baraka. Kwa hiyo chagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aliyeokoka anachagua mwenyewe, na ndio maana wana wa Israeli walichagua kumsikiliza Musa au kutokumsikiliza, kufuata maagizo ambayo Mungu amempatia Musa au kutokufuata. Hakukuwa na Misri anayewashinikiza. Na ndio maana nilikwambia ukiwa umeokoka upo hapa ndani, hakuna shetani anayekushinikiza, ni akili zako. Ni akili zako. Nisikilize, Yesu alipelekwa kwenye kilima. Alipelekwa kwenye kilima. Akaambiwa, ikiwa ndio mwana wa Mungu, jitupe. Kaangalia kama alijitupa. Aligoma. Atakwambia mimi niligoma, niliambiwa na shetani. Alipopelekwa kwenye kinara, akaonyeshwa miliki zote. Akaambia, anguka kunisujudia, nitakupatia vyote. Angalia kama alikubali. Kwa nini? Kwa sababu alijua alichoambiwa na baba yake. Na kanisa, unajua ambacho Mungu amesema na wewe. Hakuna ambacho Mungu hajasema na wewe. Unachokutana nacho Mungu alishatangulia kusema na wewe. Mungu hawezi kukukutanisha, hakukutanishi na kitu ambacho hajakupatia maonyo. Mungu hakukutanisha na kitu ambacho hajakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana mafundisho yako mbele, na wanaofuata mafundisho wanakuwa mbele ya adui zao. Wakati adui zao wanapanga, wao wanakuwa mbele ya adui zao. Wakati waovu wanakusudia mabaya, wao wanakuwa juu ya waovu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu limekuwa mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niongeze kipande kimoja ili tuende tukamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikuongezea mstari wa 19, hebu angalia. Acha nao. Tumeshasoma mstari wa 19. Hebu nenda kitabu cha hebu soma 30 hiyo ya mstari wa 20. Mstari wa 20 nasema, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Upate kukaa. Lakini nini? Lazima umpende Mungu kuliko vitu vingine vyote unavyovijua. Mungu lazima apendwe kuliko vitu vingine vyovyote unavyoviona chini ya jua. Kama huwezi kumpenda Mungu zaidi ya hivyo, huwezi kuzirisi baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema kumpenda Mungu kuliko kumpenda Mungu wako, kutii sauti yake, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako. Na ndio maana nikwambia hizi siku za maisha unazoziona zimefungwa kwenye neno. Yaani siku miaka mingi unataka kuishi, uvione vijukuu na vitukuu na virembwe, zimefungwa kwenye neno, zimefungwa kwenye maagizo ya Mungu. Lakini kama utazikataa maagizo ya Mungu, umezikataa hizo siku. Na ndio maana pale mbele amezungumzia, anasema upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo, upate kukaa kwenye nchi. Kanani yako ni maisha mazuri, yana maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kila siku unakula ugali wako na Chinese, hauna hata matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hauna hata matunda. Umeokoka, unakuta ndani hata asali, hata jeuri ya kununua asali hauna, unasema asali yenyewe ndogo tu, anauza bei kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna baadhi ya maombi mengine huwezi kuomba kama hauna asali.
Nitakuja kufundisha siku nyingine. Na kuna baadhi ya maombi mengine huwezi kuomba kama hauna matunda. Huwezi kuomba. Huwezi kuomba. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu huwezi kuendelea kuvijua. Kwa nini? Kama huwezi kutii na kufuata maagizo yake, unaenda kirokole. Unasema za mwenzako changanya na zako. Hii sio, hii haiendi na akili za duniani. Hii inaenda na akili za Mungu zisizochanganywa na chochote, kwa sababu ni akili ya Mungu peke yake. Wewe ukitaka kuvuka popote utavuka, ukitaka kuinuka popote utainuka, iwe wametaka au hawajataka. Akili za Mungu zinakupandisha, iwe wanakupenda au hawakupendi, lakini waelewa liko neno moja tu kwa Bwana, ya kuwa utakuwa juu tu wala utakuwa chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iwe wametaka hawajataka, hauwezi kukaa chini. Na ndio maana waliowachukia kina Shadraka walishangaa wanapandishwa kwenye wilaya. Waliowachukia kina Danieli waliwashangaa wanatawala juu yao, walishangaa wanakuwa juu yao, walishangaa wanamiliki juu yao. Hawakuangalia akili zao, waliziangalia akili za Bwana, hawakuangalia mawazo yao, waliishi mawazo ya Bwana, hawakuziishi akili zao, waliziishi akili za Bwana. Na ndio maana walipotafuta sababu hawakuweza. Kwa nini? Kwa sababu akili za Mungu zimeshindikana. Hakuna anayeweza, hakuna anayezijua, hakuna anayezifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na Bwana hakuna anayeweza kukujua, hakuna anayeweza kukuelewa, hakuna anayeweza kukufahamu.
Amen.
Na ndio maana hata Yesu alimwambia unakufuru. Hawakuzijua akili anazotumia kusema anachokisema. Hawakuzijua akili anazotumia kukiishi anachokiishi. Hawakuzijua akili anazotumia kuwa kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana niliwahi kukwambia siku moja, kuna ndugu yangu mmoja.
Amen.
Huyu ndugu yangu mpaka nilicheka sana, nikamwambia achana. Alienda kwa mtumishi mmoja, akamwambia naomba unisaidie kuomba. Yule ndugu yangu ni Freemason, amejiingiza huko au. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa nini alianza kuwaza vibaya? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa kila akinitafuta anipate na kunitafutia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana mimi wewe rafiki yangu tukiwa hapa kanisani, tukishaachana rafiki yangu mimi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kila ukinikuta sina kundi. Hata vijana wenyewe naoishi nao wanaweza kukaa na mimi miezi kadhaa sijawahi kukaa nao kupiga story. Ukiona nimeongea nao jambo ni kwa sababu ya jambo hilo, tumeongea, tumemaliza, tumeachana. Kila mmoja kimpango wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kila mmoja kimpango wake. Kwa sababu mimi wa karibu yangu ni Mungu peke yake. Watu tunaweza tukawa karibu kwa mwili, watu wakafikiri tupo karibu, lakini hatupo karibu. Kila mmoja na njia yake, kila mmoja na namna yake ya kusimama. Ndio maana kuna vitu wewe utaviona dhambi, mimi sitaviona dhambi. Kuna vitu utaviona vifai, mimi sitaviona viko hivyo. Kuna vitu utaviona wewe vinafaa, mimi sitaona vinafaa. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ana njia ya kwake, kila mmoja na namna yake ya kusimama, kila mmoja na karama yake, kila mmoja na kipawa cha kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna vitu huwezi kuvielewa. Huwezi kuvielewa. Huwezi kuvielewa. Huwezi kuvielewa. Na ndio maana sehemu nyingine ukienda kutumia maji na mafuta dhambi. Sehemu nyingine sio dhambi. Inategemea na mafunuo walio nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hawa wanaosema sijui maji na nini, lakini wao wanabatiza. Sasa sijui wanabatiza kwenye mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mimi sijui wanabatiza kwenye mchanga, mimi sijui. Wao kutumia chumvi zambi, mimi sijui kwao wanakula mboga hazina chumvi, mimi sijui. Kutumia mafuta dhambi, mimi sijui. Wao wanavyoinuliwa wakupakwa waliwekewa mafuta au hawakuwekewa mafuta, wanaofanyika kuwa wachungaji au wakuu au kuwa wafalme au kuwa makuhani, walimwagiwa mafuta au hawakumwagiwa, mimi sijui. Kwa nini wanawatuhumu wenzao? Mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ukitembea kwenye njia za Mungu Unachokielewa sicho kila mtu anachokielewa. Na ndio maana Yesu anasema ulaye mwili wangu na uzima wa milele. Angalia, wakamwambia huyu kweli tumeamua kuona mapepo. Anachokielewa Yesu sicho anachokielewa. Kwenye njia ya Mungu usitegemee kila mtu atakuelewa, usitegemee kila mtu atakukubali, usitegemee kila mtu atakuelewa unachofanya. Inategemea unapita kwenye njia ipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inategemea unatembea kwenye njia ipi. Usije ukaangalia watu wanakutazamaje, angalia unapita kwenye njia nani, unapita kwenye mtazamo wa nani. Na ndio maana anasema angalia kumpenda Mungu na kumtii. Kazi yako ni kumpenda Mungu na kumtii. Kuna vitu atakupatia wao ambavyo hawana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ukitokea saa hizi unawapaka watu matope kwenye macho, watu wanasema angalia imani za siku hizi, hata kama imeandikwa kwenye Biblia. Kwani waliomtuhumu Yesu walimtuhumu kwa maandiko? Wakamwambia huyu anafanya kazi siku ya Sabato, walitumia maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walisema yuko Mungu mmoja tu, huyu anasemaje yeye ni Mungu? Walitumia maandiko. Walitumia maandiko na watatumia maandiko, watakugonga. Na kama mlokole tu wa Kipentekoste utaanguka. Na ndio maana nilikwambia siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tulikuwa tunakula naye kitimoto. Alipokutana na msabato mmoja akamchapa injili, akamwambia rafiki yangu, kwanza leo sitakula kitimoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimuingiza kwenye njia yake. Huyo asiyekula kitimoto akajikuta na yeye hawezi kula kitimoto. Nikamwambia rafiki yangu, haina shida, wewe ukiwa na hela ninunulie tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaona Mungu ni naye au ananiacha kwa sababu ya kula kitimoto. Na ndio maana si kila unachokijua unakijua, si kila unachokielewa unakielewa. Kaa sawasawa na Mungu wako. Ukikaa sawasawa na Mungu wako, kama ambavyo hawamjui Mungu sawasawa, wao hawatakuelewa sawasawa. Hatua zako ni hatua za Bwana, ufahamu wako utakuwa ufahamu wa Bwana, akili zako zitakuwa akili za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akili za Mungu hazichunguziki. Na ndio maana walipochunguza akili za Danieli watafute namna ya kumshtaki, hawakuweza kwa sababu hakutumia akili zake, kwa sababu hakutumia ufahamu wake, kwa sababu hakutumia uelewa wake, alitumia nafasi ya Mungu aliye hai. Hakikisha kanisa unasimama kwenye nafasi ya Bwana. Yeye aliyesema ameweka mbele yako uzima na mema. Tembea kwenye wema wake, tembea kwenye wema wake. Haijalishi wanataka ulale, watalala wao. Haijalishi wanataka ulie, watalia wao. Haijalishi wanataka huzunike, watahuzunika wao. Bwana akupa neema hiyo kwa jina la Yesu. Bwana akupatie neema ya ushindi kwa jina la Yesu. Ndio maana kanisa, wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Na ndio maana anaposema mpende Bwana Mungu wako, kutii sauti yake. Wana wa Mungu, kutii sauti ya Mungu ndio jambo la msingi kuliko dini yako. Kutii sauti ya Mungu ndio jambo la msingi kuliko dhehebu lako, kuliko hata dhehebu lako. Hii sauti ya Mungu unapoisikia, jifunze kuiishi. Mungu hana dini wala dhehebu, ameacha maagizo yake, ameliacha neno lake. Hiyo dini yako inaweza ikafutwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno la Mungu hauwezi kulifuta. Hiyo dini yako inaweza ikaondolewa isiwepo, ikawa kama madawa ya kulevya katikati ya watu, isitajwe tena, isisikike tena, lakini hawezi kulifuta neno la Mungu, hawezi kuliondoa neno la Mungu. Hilo ndio unalopaswa kulitii, haya ndio unayopaswa kuyaishi, ndio yaliyobeba uzima wako. Maandiko ni kweli yamesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ile neno kuweka mikono juu ya wagonjwa ni neno, sio mkono unaokuponya. Ni neno lililosema weka, ndio linaloponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine usio kafikiri una upako, ni neno limeponya lililosema weka mkono juu ya mgonjwa, ndio lililomponya, sio wewe, kwa sababu hilo ndio lililofanya mkono wako uende pale.
Hilo ndio lililofanya mkono wako ukae juu ya kichwa cha mtu.